Leo watukufu wa Kiislamu, katika ile ada yetu ya kuzungumzia baadhi ya mashekhe, tuko na ahadi ya kumzungumzia Imamu Al-Haramaini Al-Juwaini, lakini habari zake ni ndefu na faida zake ni nyingi, na wakati wetu wa leo tumeanza tumechelewa na umeenda. Tapendelea tumzungumzie tu mwingine ambaye atakuwa ni mfupi, kisha Imamu Al-Haramaini huenda atakuwa siku nyingine, na insha Allah kuna siku tutakuja kumzungumzia Al-Imamu Dhahabi mwenyewe na yeye ni aje insha Allah. Leo tumzungumzia nani? Abu Bakr al-Razi, Ahmad bin Ali al-Hanafi, al-Imamu al-Allama. Al-Imamu Dhahabi anasema kwenye Siyar A'lami Nubala, huyu jamaa alikuwa na al-Imamu al-Allama al-Mufti al-Mujtahid, mtu wa fatwa mujtahid, alamu al-Iraq, ni sifa ya Iraq, taju la Iraq, taji la Iraq, kwa mtu wa Iraq Sheikh, sahibu taswanif, ana vitabu vyake tu vingi vizuri. Tafaqaha bi Abi al-Hasan al-Karkhi, kachukua fiqh mwalimu wake Abu al-Hasan al-Karkhi. Na hilo kwa Islam kumtaja mwalimu wa Sheikh ni sifa kwake, kwa sababu mtu kama una walimu, hukusoma kwa walimu, inakuwa ni tatizo. Wakana sahiba hadithi wa rihla, alikuwa ni mwana hadithi na amesafiri sana kwenda kuchukua elimu. Zamani walikuwa wanamshikilia mtu kuwa alim kwa kusafiri kwake sana. Sannafa wa jamaa wa takharaja bihi al-ashab bi Baghdad, kaandika vitabu na akakusanya na ana wanafunzi tu wazuri wengi Baghdad. Wa ilayhi almuntaha fi ma'rifati almadhhab, ndio mwisho wa kujua madhehebu. Yani kwenye madhehebu alikuwa ni kigogo madhehebu ya Hanafi, alikuwa ni katika mashekh katika madhehebu ya Hanafi ya Abu Hanifa, akisema kauli anatangulizwa. Qadima Baghdada fi sibaa fastawtanaha, Yesu mtu wa Baghdad, lakini ameingia kwa udogo wake akaishi hapo, akawa ni mtu wa Baghdad. Mambo ya nationalite dini inarahisisha, sio mpaka uwe mtu wa nchini kiasi ya kwamba ukichukua nationalite ya nchi ambayo haukuzaliwa au si kabila lako wakwambia kama uko muongo. Yupo mmoja katika walimu zetu ambao wanapigiwa mfano kwa imani yao, wala nuzaki ala Allah ahad, pale nyumbani. Nakumbuka tungali wadogo tuliwahi kufikishiwa habari hizo na wazazi wetu walipopata ofa ya kwenda Maka kufanya hija, ikabidi kila mtu alete passport. Na kupata pasipoti ya Kongo ilikuwa ni ngumu kweli. Shekhe wetu Allah muhifadhi, mwalimu wetu kipenzi chetu, wakaambia chukua ya Burundi, akakataa, akasema ni uongo, sitaki kuwa muongo, mimi siko Mrundi, mimi ni Mkongomani. Mambo ya nationality yanarahisishwa. Kuchukua uraia wa nchi fulani unarahisishwa katika dini. Unaweza kuchukua hata uraia wa nchi tatu, sio vibaya wala sio uongo. Unaweza kuchukua uraia wa nchi ulizaliwa, ukachukua uraia wa nchi ambayo ndio kabila lako, ndio asili ya wazazi, ukachukua uraia pia wa nchi ambayo umeishi, hata zaidi ya hapo. Ameingia Baghdad, lakini sio mtu wa Baghdad, akaishi Baghdad, lakini tumemsifia tukasema ni alamu al-Iraq. Wa kana ma'a baraatihi fi al-ilm dha zuhdin wa tahabbudin, alikuwa ni mwanazuhudi na ibada. Sheikh, urida alayhi qadaa al-qudaa famtana min, alikuwa pendi dunia Sheikh, kapata kazi nzuri kabisa, kadhi wa makadhi, yani kiongozi wa makadhi, kaikataa. Ukisikia kiongozi wa kadhi, sio kama usipige taswira ya makadhi wa leo nyumbani, wakadhi wa hizi nchi za makafiri, huko shehe huna lolote, Nenda ukawe kadhi wa Saudia, uko na mshahara mzuri wewe. Nenda ukawe imamu al-haramain au imamu al-haram, unakuwa mshahara mzuri, njaa umeiaga shekh. Ndivyo kesi ilivyokuwa zamani. Kazi za dini zilikuwa na mshahara mzuri mkubwa kuanzia zamani mpaka leo katika nchi za Kiislamu. Sasa tasawar wewe leo unakataa kazi na mshahara mzuri, na wazazi wako watakutolea radhi. Unaona dini inatukataza kuchukua mishahara kwenye dini inatukataza kwa kuwa na pesa pesa nyingi, dini inatukataza kutafuta dunia, wanakutolea radhi. Huyu ni alim alikataa dunia Sheikh. Katika elimu yake wayahtaju fi kutubihi bil ahadith almuttasila bi asanidihi. Ni watu wadogo sana wanachukua hii hali. Katika vitabu vyake Abu Bakr al-Razi utakutana akizungumzia hadithi, anazungumzia isnad mpaka kwa Mtume. Ni kitu ambacho wengi katika ulama wakifanya. Hii ni kuonesha kwamba halikuwa ni mtu wa hadithi amebobea, na si mara nyingi mafukaha katika Hanafi kwa wana wa hadithi, si mara nyingi ukiwakutana katika mafukaha wana wa fiqh katika madhhabu ya Hanafi ni watu wa hadithi, basi mambo ni magumu na washikilie kwa meno magego, kwa sababu ukichunguza utakuja kugundua kwamba madhehebu ya Hanafi ndio ilikuja kuhuisha rai, yaani kuweka hadithi pembeni, mpaka ikaonekana kama kwa madrasa tu arrai wa madrasa tu alhadith. Kisha ulama wa hadithi wakasema maneno mabaya sana kuhusu rai, mpaka Ahmad ibn Shubawai anasema man arada ilma alqabri faalayhi bilathar wa man arada ilma alkhubzi faalayhi birra'i, ambaye anataka elimu ya kaburi, elimu ya makaburini, elimu ya kumtishia usalama, elimu ya kuingiza imani, elimu ya mtu kujiandaa kwenye kaburi lake, basi asome hadithi. Na mtu atakayetaka kusoma elimu ya kupata mkate asome elimu ya rai. Sasa madhehebu ya Hanafi ilikuwa inajulikana kwa rai. Sasa ukimkuta alim katika madhehebu ya Hanafi amejikita na hadithi, huyo mshikilie, msikize vizuri, fata vitabu vyake sana, atakufaidisha sana, atakosoa mengi katika rai kwenye madhehebu ya Hanafi. Na huyu Abu Bakr Razi alikuwa miongoni mwao hao wana wa hadithi katika madhehebu ya Hanafi. Kana yazidu haluhu ala manzilati ruhban fi ibada, alikuwa anawashinda mapadri kuabudu. Mapadri wanajulikana wanaabudu mwaka mzima, wale mapadri wa ukweli wale, yani hawaowi, hawachangani na watu, wenyewe ni ibada mpaka siku ya kufa, kama jinsi Allah alivyomsifia Yahya nabii sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Allah kamsifia kwenye sura Al-Imran, Yahya atakuwa ni bwana mtukufu wa hasuran, haowi, hatasubutu kumkurubia mwanamke. Hii ilikuwa ni sharaf kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni utukufu kutomkurubia mwanamke, kubakia kwenye ibada mpaka wanakufa, ilikuwa ni jambo linasifika sana kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alisifu kwenye Qur'an wa hasuran. Hasuran, Ibn Kathir anasema na Imam Qurtubi, ingawa pako maneno marefu, lakini akwambia hasuran ni mtu asiyeoa, mtu mwenye amjui mwanamke, mtu mwenye kwenye ibada mpaka akufa. Wa nabiyyan min as-salihin, na alikuwa ni nabii katika watu wema. Yahya amekuwa na sifa nyingi mpaka Allah ataje sifa hizi tatu. Atakuwa ni bwana mkubwa, mheshimiwa kiongozi, asiyeoa, nabii. Hii ya kutooa inawekwa hapa, maana yake ilikuwa ni sifa. Warabaniyatan ibtadauha ma katabnaha alaihim illa bitigha, wakaanzisha upadiri ambao hatukuandikia, walifanya hivyo kutafuta ridha za Allah. Kwa hiyo huyu Alikuwa ni mfanya ibada, kawashinda hao maruhubani. Wako katika masalafu walikataa kuoa kwa sababu ya ibada, lakini ni kosa kwao. Lakini utakutana kwenye vitabu vya tarjuma wanataja hiyo sifa yake kuonyesha kama huyu mtu alikuwa ipa nyongo dunia, aliitupilia dunia, ingawa ni makosa. Wako masalafu utasikia wanamsifia salafi, wanakwambia kwamba ni mtu ambaye alikuwa anasali usiku wote, alikuwa anasali usiku wote bila kupumzika, na hilo Mtume lilikaripia. Lakini huko masalafu wema katika tarjuma zao wanasifia. Tazama tarjuma Abu Hanifa kwenye Siyar Alami Nubala, Imamu Dhahabi anukuu, walimsifu Abu Hanifa alikuwa anasali usiku wote. Utasikia baadhi ya masalaf wanasifiwa kwamba walikuwa wanaswaumu siku zote, hawali mchana, siku zote kwenye swaumu, walisifiwa hivyo. Lakini hiyo iko kinyume na suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo huyu anasifiwa kwamba alikuwa ibada yake anashinda maruhubani, mapadiri ambao walikuwa hawaoi, washinda. Hiyo ni sifa. Mtu asiseme amesifiwa hivyo na sisi tutafuatilia bana. Usifuatilie, ni makosa kufuatilia. Yeye alidhihirikiwa hivyo kufikiwa na hoja, samahahu Allah, Allah msamehe. Na kwa kweli kuna kaneno kamoja kazuri sana ka Imamu Dhahabi katika hii pointi ya masalafu wanapokosea kwenye baadhi ya ibada. Acha tukanukuu kwanza kidogo hapa uone inakuwa vipi. Kaneno kazuri watukufu wa Islam, ka pindi utakapomwona salaf katika masalaf ameenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unastahili kujishika vipi? Wewe unastahili kufanya vipi? Unamwigia yule salafi, yule alim katika ulama wazuri, au utamwigia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Unamwigia nani sasa? Mwanzo msikie Imamu Dhahabi akasema neno limoja lizuri kweli katika hii sekta. Na hili mimi nalisema kusudi kwa sababu ni jambo ambalo linatuchanganya tulabu ilm. Mimi bidhat nilikuwa linanichanganya zamani sana sana, nilikuwa linanichanganya sana kweli. Kuona salafa amesema hivi lakini unakutana alifanya hivi, lakini unakutana ni jambo ambalo Mtume alikaripia. Mfano mzuri tu, unakutana salafi mmoja katika masalafu wema ni mtu anasoma Qur'ani yote kwa siku moja. Siku moja anamaliza Qur'ani yote. Sasa inakuwa aje? Mtu anauliza tunafanyaje sasa? Mbona Mtume alikataa hii? Sasa mbona huyu amemkhalifu? Je, mnamshinda elimu huyu? Hata akasema mtu hivyo. Mnamshinda huyu mtu elimu? Sasa haya ni mambo tukufu Islam yanaombwa kuwekwa wazi, kuyachakachue. Haya.
Anasema al-Imam Dhahabi katika hiyo point, akinukuliwa kwanza na Ashraf Abdul Maqsud bin Abdurrahim, wa amma ma jaa an kathir min salaf hadhihi al-umma al-kiram min qira'atihim lil-Quran fi aqall min thalath fala namliku illa an naqula kama qala al-hafidh an-naqid al-jalil adh-Dhahabi rahimahullah. Alikuwa anazungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomkataza Abdullah bin Amr bin As, akamwambia iqra al-Qur'ana fi kulli shahr, jitahidi uwe unasoma Qur'ani kila mwezi unaimaliza yote. Mtume anamwambia Abdullah bin Amr bin As, maliza Qur'ani katika kila mwezi. Faqala in utiqu akthara min dhalika, akamwambia mimi naweza zaidi ya hapo. Fama zala hatta qala fi thalathin, akaendelea anamwambia punguza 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 mpaka afikia basi siku tatu, usizidishe siku tatu, usimalize Qur'ani kwa siku mbili, usimalize Qur'ani kwa siku moja. Ndio umepata nguvu sana, jitahidi siku tatu umeimaliza yote. Lakini mwezi, na bora zaidi imalize Qur'ani yote kwenye wiki. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo anaandika Imam al-Bukhari. Lakini pako masalaf walikuwa wanasoma Qur'ani yote wanaimaliza kwa siku moja. Inakuwa vipi? Anasema hatumiliki isipokuwa tunukuu aliyoyasema al-Imamu al-Hafidh an-Naqid, mwenye kujua kuwaweka watu nafasi yake pahali pake, al-Imamu al-Jalil al-Dhahabi rahimahullah. Anasemaje? Wa radiyallahu anhu, Allah mridhie, alipokuwa anamtarjuma Waki' ibn al-Jarrah al-Kufi ar-Ruasi, mwalimu wa Imamu Shafi'i, al-Imamu al-mashhur, Qawlu Yahya ibn Akthum, akamsifia Yahya ibn Akthum, anamsifia Waki', anasema sahibtu Waki'an fi al-hadari was-safar wa kana yasumu ad-dahra wa yakhtimu al-Qur'ana kulla layla. Subhanallah, nimekuwa rafiki yake na Waki' ibn al-Jarrah, al-Imamu al-mashhur, nimekuwa naye safarini hadharini, alipokuwa safarini, hata alipokuwa si mwenye kusafiri, alikuwa mwenyeji, alikuwa anaswaumu siku zote, hakuna siku anaamka anakula katika lile jua la Warabuni. Akiwa Ulaya katika hichi kipindi chetu inaeleweka, saumu ni nyepesi sana, mpaka kuna wakati kama ukusaumu unasikia haya mwenyewe. Kuna wakati unaswaumu hizi siku Ulaya, inafikia saa iftari hautaki kufuturu. Swaumu zile za Waarabu zile unasikia kiwi mpaka kwa inataka kupasuka. Sasa Waqi' alikuwa anaswaumu kila siku na alikuwa anamaliza Qur'ani kila usiku. Yani kila usiku ikifika tu usiku anaikana Qur'an anaihitimu yote. Qala Dhahabi rahimahullah. Sikiliza maneno ya Imam Dhahabi, utafikiri namvulia kofia Sheikh, kilembo toka pembeni, wala amti dosari. Hii ibada inakhalifu sunna, lakini sikia kisa anavyosema, ma ahwajana ila mithli hadhihi al-ibara. Watukufu wa Islam, tuna haja sana kuwa na haya matamshi tunapowazungumza wenzetu. Wallahi leo ukinukuliwa mambo umesemwa na mwenzako ambaye unamzania kheri, unasikia roho inataka kupasuka, machozi macho yanalia, badala dumui dama, badili ya machozi damu. Amenisema hivi huyu, kweli nimekosea hapa, lakini anasema hivi. Sikiliza, Imamu Waqi kakhalifu hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ya kukataza mtu kuswaumu siku zote, hadithi ya pili ya kumkataza mtu kuhitimu Qur'ani kwenye siku moja. Sikia hizi Imamu Dhahabi anamqawim, hadhihi ibadatun yakhda'u laha yukhda'u laha. Hii ibada ya Waqi' ni ibada ambayo ukisikia inabidi udhalilike, useme huyu ni too much, huyu ni bora. Walakinnahuma min mithli imam min al-a'immati al-athariyya mafdula, lakini ibada kama hii kutoka huyu ibada kutoka katika huyu imamu al-athariya, imamu ambaye ni imamu wa dalili, imamu wa hadithi, hii ibada si pahali pake. Mafudula ni ziada. Sikia tamko, yani sasa nimesoma tamko limeshangaza, eti ni ziada. Hakusema kama leo Tulivu. Yeye ni mwanadamu. Sasa anakosea pale, amekosea, achana naye, ana makosa mengi, yengine hayapo hata kwenye vitabu. Sikiliza Imam Dhahabi, turudie. Walakinnahuma min mithli imami min aimati al-athariya mafdula. Ibada kama hizi kutoka kwa imamu mwenye dalili, mwenye elimu, mwenye hadithi, mwenye athari ni nyongezo. Faqad sahha nahyuhu alayhi salam an sawmi ad-dahr wa sahha annahu naha an yuqra al-Quran fi aqall min 30. Imesahihika kutoka Mtume kuharamisha kusaumu siku zote na kusoma Qur'ani chini ya siku 3. Sasa mimi sijui watu wanasoma hitma inakuwa vipi wao. Wadinu yusr. Sikia Imam Dhahabi, dini bora ni nyepesi. Wa mutabaatu sunna au la, kufuata sunna ndio inapendeza. Hayuko tena kwa Imamu Wakia, yuko anasahihisha mafahimu zetu, hamvulie heshima. Faradhiyallahu an Waki'. Sikia sana hadithi, Allah mridhi Waki'. Wa aina mithlu Waki'. Imam Dhahabi ushamtia dosari nini tena? Wa aina mithlu Waki', yuko wapi mfano wa huyu Imamu Waki'? Ya subhanallah, yani mimi shangaa si hawa watu wanakosoana. Nisikilize kisa amkosoa mtu, ndio sasa leo gisi tunavyokosoana, unamtia mtu dosari min bidaya ila nihaya. Lakini leo sisi tuko tunamzungumzia Waki', inshallah maadam tumekuja hapo kwa Waki', kuna siku tutamleta Waki' siku yake hasa na makosa yake yengine ya kiakida. Lakini hapa tuko tunamzungumzia Abu Bakr al-Razi. Nini alikuwa anafanya? Ibada za mapadiri. Ibada za mapadiri haowi, ibada za mapadiri haishi na watu, yani ilmu tu, hatafuti dunia, amekataa kazi. Faurida ala alqada famtana rahimahullah, walimtaka awe katika makudhati akakataa. Qila, sikiliza Imam Dhahabi, qila, inasemwa kana yamilu ila al-i'tizal, alikuwa na mili kwenye madhehebu ya Mu'tazila, wale watu wa logic wanaokataa makadara. Imam Dhahabi inasemwa, wewe unasemaje sasa? Mtume ashasema naha an qila wa qala, Mtume anakataza imesemwa, wamesema, si watu washasema, watu wamesema. Mtume alikataza hilo. Wa fi tawalifihi ma yadullu ala dhalika fi ru'yati llahi wa ghayriha, anasema na mimi nimefuatilia vitabu vyake nikagundua hilo kuhusu kumuona Allah, anakataa. Nasalu Allah salama, tumuombe Allah usalama sote. Allahu akbar. Haya, usizani kwamba ulama ambao waliochukuliwa udhuru ni ulama wa kiashari tu. Usizani kwamba ulama waliochukuliwa udhuru hao ambao tunanukuu kwao ni ashari tu. Ndio huyu ambaye anasema kwamba alikuwa anamili kwenye Mu'tazila, tunanukuu kwake kwa sababu alikuwa na nia nzuri, lakini amekosea. Muona hadithi huyu. Wallahu a'lam. Tumalizie hapo darasa, tuache maswali tu matatu yasizidi watu wa Islam, maana muda umeenda mbali.